Another day tumekutana na my brother katika harakati zangu za hapa mjini, nimekutana naye, amenipa heshima, ameamua kusimamisha gari na anapiga naye story mbili tatu. Lakini cha kwanza kabisa nahitaji kumuuliza kuhusiana na lile gita pale. Inawezekana ndo zile mbio za kusaidia vijana zimeanza. Mkuu, heshima yako bwana.
Salama bwana Gote.
Bwana, leo tuna gita jeupe, tumevaa nguo nyeupe, tumependeza kweli kweli. Hem, niambie kuhusiana kwanza na gita, nini hasa tunakiona kwenye music hadi tunaamua sasa kutembea na vifaa vya muziki?
Mziki unabaki kuwa ni sehemu ya burudani kwa upande wangu. Mambo mengine nimeyamaliza, kusema mziki kwangu biashara, hapana. Biashara nilizokuwa nazo nyingi na zimenitosha, lakini mziki napotembea na gita, maana yake natembea na sehemu ya burudani yangu. Ninapenda mziki, napenda kusikiliza mziki, pia napenda kupiga mziki. Nimetembea na gita hii, ni mpigaji wa gita, nikisikia na mawazo kidogo, shida mbili tatu za kwenye kichwa changu, naweza kupiga gita yangu, nikaimba mziki kidogo, nikajifurahisha, mambo mengine yakaisha.
Sawa.
Yeah.
Na nilibahatika kutazama baadhi ya mambo ambayo unaifanya sasa hivi kwenye industry game, unaisaidia kweli kweli, na heshima tuliona kwa Mr Nice pia kwako ilitoka heshima kubwa, stage kubwa, pamoja na performance ambayo tuliona. Nikawa najiuliza itaishia tu kwa Mr Nice au kuna baadhi ya wasanii wengine ambao utawafanyia kama ulichowafanyia Mr Nice?
Hata akitaka Dudu Baya, sio Mr. Nice. Mr. Nice, manake Mr. Nice ana rafiki yake mmoja anaitwa Dudu Baya, sijui yuko wapi. Namsikia tu anazungumza mzungumza. Sasa watu anazungumza maneno mazuri, lakini watu wamemwacha. Mimi hata akitaka Dudu Baya, sio Mr. Nice tu ya.
Na haswa ni kipi ambacho unakitazama ndo unasema okay, nahitaji kumchukua huyu na kumpa heshima yake?
Kwa sababu heshima kwa hawa marafiki waliopita, heshima yao kwa kipindi kile walichokuwa nacho, kwa kipindi chao na wakati wao na zama zao, walikuwa na heshima. Sasa niliona ni vizuri zaidi, heshima pia huwa inarudi, lakini inarudi kama ma legendary. Kwa nikaona si vyema kuwaacha hawa watu wawepo nje ya box. Hawa watu pia bado wana vitu na mchango mkubwa ambao wameufanya kwenye tasnia hii ya muziki. Kwa nikaona sio huyo. Na wako wengi zaidi na zaidi na zaidi, tunaweza kuwashika mkono.
Okay.
Mzee akizeeka basi hatumtupi, naye alikuwa kijana, alikuwa mtoto.
Alikuwa kijana.
Yes. Kwa tunaweza kuwashika mkono.
Okay. Sawa. Nipe utofauti, na nadhani itakuwa ni swali la mwisho. Nipe tofauti ya hii generation ambayo tunayo kwenye muziki na generation ambayo imepita. Unadhani tofauti yao ni ipi hapa? Kuna nini ambacho kinafanya wasilingane?
Ya kila kitu, nafikiri kila kitu kina matokeo yake. Generation hii iliyopita ilikuwa na testi yake, na generation hii nayo ina testi yake. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko ya muziki wa miaka 20 30 iliyopita huwezi kulinganisha na sasa. Kwa sasa kuna vitu vipya, kuna mambo mapya. Pia hata kwenye upande wa teknolojia, teknolojia imebadilika. Unaona kuna miziki inaimbwa sasa hivi, tunaona kuna video zinafanyika sasa hivi tofauti na miaka ya nyuma, kipindi cha nyuma kilichopita tulikuwa bado hatukuwa na teknolojia nzuri, tulikuwa bado tuko nyuma, lakini tunaona mabadiliko ya zamani na ya sasa ni tofauti. Hatuwezi kusema zamani ndio ilikuwa bora zaidi, na hata generation hii tuliyokuwa nayo haitakuwa kama generation itakayofuata. Kila kitu kinakwenda na zama. Nafikiri ulisoma hadithi ya zama za mawe.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nishukuru kwa muda wako, lakini pia natamani kwako, why unaendana na kila generation ambayo umepita? Nao nikikuangalia upo kwenye generation hii ya sasa hivi ni tofauti na wazee wengine ambao wana umri kidogo uliosogea. Kwa nini unaendana na hizi generation zote? Unawezaje?
Hiyo ni kwa sababu mimi ni master. Kuwa master ni maana yake unaweza kumaster kitu chochote.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi naweza kumaster generation zote kwa sababu ndio nafasi yangu hiyo. Yes, kwa hiyo si kwa sababu na mimi wa zamani, cheo changu, nafasi yangu na Dhumuni langu ni kumaster kila generation itakayokuja. Yeah.
Nishukuru kwa muda wako, master.
Asante sana.
Sawa, master.
Asante. Leo ni siku ya watu weupe. Karibu sana, tunakwenda kwenye White Party. Siku ya watu weupe, ukiweza kujoin, join us.
Nadhani tumepata invite na ndugu yangu hapa mapema tu, tutakuwa tuko hapo. Endelea kubaki na sisi tukupe madini. Hii ni milango ya kufahamu vitu vingi. Freedom speech.
Yes, that's what's up.